Serikali za kaunti chini ya miamvuli ya Jumuiya ya Kikanda ya Kiuchumi waliungana na mamlaka ya Kenya Invest ili kuboresha na kuharakisha maendeleo mashinani. Haya yote yanalenga kupanua nafasi za kuwekeza na kupanua mbawa za biashara humu nchini na hata katika upeo wa kimataifa. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Muungano huu ambao unahusisha jumuiya ya kikanda ya kiuchumi ya eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, FCDC, jumuiya ya Pwani, eneo la kati pamoja na maeneo ya bahari, unalenga kuboresha nafasi za kuwekeza na kuwa na taratibu mahususi ya utendakazi.
The collaboration agreement that we are signing today will facilitate us to do joint investment promotions. It will help us run joint events. We will jointly mobilize our resources and will jointly facilitate our investors through aftercare through the One Start, One Stop Center at Kenya Investment Authority.
County government needs a strategic shift from just delivering services to the citizen to positioning business community to competitively compete so that we can reduce their dependence on the exchequer.
We are enlisting this important partner from the national government to support county governments and regional economic blocs to position ourselves in readiness for investment. We are working on CAIPs, the County Aggregation and Industrial Parks.
Kwa mujibu wa viongozi, uwekezaji katika sekta ya umma utadidimia endapo sekta binafsi haitajitokeza kwa ushirikiano na serikali za kaunti.
We need to address together, and that's the sugar industry, the sugar sector. He has rightly put, we can get 7 products from sugarcane, but as we speak now, we are only getting sugar. It has even collapsed. It's in ICU and it's on its way if we don't resuscitate it, because as we speak now, all sugar factories in Western Kenya have closed down because of lack of cane.
The objective is big. The objective is big. I think maybe half yearly, something or yearly, we should be meeting all the blocks and then share experiences. I'm sure with that, we'll learn a lot.
Serikali ya kaunti zilitakiwa kutafuta masoko na nafasi za kibiashara katika upeo wa kimataifa.
This is 10 years ago, counties were called as the new frontier investment market. But right now, I can tell you from where I sit, the statistic I have, it is no longer frontier, but it is the emerging investment market.
Strengthens our regions, and in a very, very special way, we have seen the intervention of national government where now we are talking about the KIPES. This is something that is about 60 years late.
Mamlaka ya Kenya Invest na serikali za kaunti zilitia saini mkataba wa kuzidisha kasi ya uwekezaji katika maeneo ya mashinani. Elvis Kosgei, KTN News.
Na